Hi guys, this is Great Idle Minds, so we speak our minds freely. So leo tunaenda kuongelea why do men get jealous when their women have male besties. Hiyo ndio topic ya leo. Actually sijui kama ni true, lakini in real sense. Anyway, wacha tuanze kwanza before hata nianze kuleta nini za mine. Introduction.
Julie Nasuju hapo hivi.
Kevin Ivuta.
And Willy Willy. So tunaanzia na wewe kwanza.
Ehe.
Wewe unafikiri tunakuwa jealous kwanza?
You guys are just jealous by nature. Tuanzie tu hapo.
Oh, men are jealous by nature.
Yeah, by nature.
Si juu ya hiyo story.
Mm.
Okay, sawa.
Yeah, ni tu. Yeah, kwangu mi na feel male are more jealous than women.
In what context?
In what context?
Yes, hiyo tena story tu ingine tofauti.
Kwanza hiyo story.
Sijaribu kuleta hiyo story.
Kwanza kama hiyo story sahi venye you've just brought it up. Si ndio?
Mhm.
Umesema why men are more jealous because us women have male besties. Si hata nyinyi mnakata?
Ukikuwa na male bestie.
Yeah. Mbona inakuuma? Si uko na mademu wengi mabeshte wako?
Hebu nikuulize Welba. Sasa mwanaume kwanza, kitu ya kwanza unakubali aje kuitwa bestie?
Si poa.
Na ni connection gani inafanya aitwe bestie?
Si fiti. Ifanye.
Kuna kitu anapata.
Aye. Sasa si kuna maybe wenye mmegrow nao. Tuseme mlikuwa buddies tangu mkuwe watoi, mmegrow hivyo mkiwa buddies hadi saa hii as you are grown up. Sasa saa hii eti inakuja kuisha juu umeolewa.
Ati umekosana na mtu ati, "Oh, let me call my bestie," sijui
So inakuwa bestie.
Si ndio?
nini.
Sasa kama unataka kuunderstand kama umekosea, unaongelea on the male perspective, unaongelea best yako akwambie.
Ah, okay.
Na unajua shida ni gani?
Okay.
Ladies wanakuanga emotional beings.
Guilty as charged. We don't talk.
Nakupata. Naona pia unaenda. Hata mimi nimeanza kuifikiria, wewe unaanza kuifikiria hiyo story. Wewe unaanza kufikiria.
Ladies ni emotional beings, as in ni kama unaona mwanaume ni more visual, nini, kuona, nini.
Logical, vitu zina make sense, unajua? Vitu tunaona.
Sisi ni emotions, my friend.
Nyinyi mnaitwa huko ndani.
So madem ni emotion.
So kidogo unaweza sleep.
Ay, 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 ay.
Ati anaweza sleep.
Si kidogo.
Kiaje?
As in unaweza slide, yani in short. Unaweza slide.
Si eti kidogo. Ndio hiyo ndo game iko hapa.
Wacha usho, mjue mimi huona kwa nini madem, eh? Au ngangana sana kuleta another male akuwe karibu nao, afu amuite ati bestie. Au utaka kusupplement kenye chali yake ampeangi. You get? So assume udem, ako na chali mwenye ni labda ni mtall, ni mbrown. Na huyu dem anapenda wa black black kidogo. So badala achane na chali yake, anatafuta bestie ndio apate hiyo feeling ya kuwa na msee mdark hiyo point. Ama msee mwenye ako na mandevu na mwenye labda ana you get? Labda anapenda machali wako tu na mandevu. So anapenda kutembea na huyu chali wa mandevu, lakini ni boys wake ananga ndevu, you get?
Kucharada.
So hiyo ndio vitu zikufanya nyinyi. Na sasa problem inatokeanga hapa. There is no way dem anaweza kuwa mabeste na chali, eh? Kama ana feelings kwa uchali. Ile deep deep kabisa. Ah, kuna usiwahi danganywa.
Mimi I have
Mimi I'll concur to that. Ndakataa.
True, si ndio? Umesema una concur.
Ah, si concur, nimekataa hiyo story.
Oh, okay. Okay.
Unaona kuna I have a certain lady best yangu. She's ni mbigi kuniliko like kiage.
Okay.
So alikuja akaniambia mwanaume definitely kama uko na ako na male bestie, ule mwanaume amefantasize as in wanaume, unajua wanaume wanakuanga si anakuonanga ati story mingi na hakuna mwanaume ati mtakuwa mabeshte hata ati nyinyi ni mabeshte, siku moja mmelewa utashtukia na try kukiss.
Ni straight to the point. Okay.
Hey.
So
Challenge na try kukiss. Okay.
Na dem, okay, kuna
Sitaki unaniangalia. Wewe sikiza point pale.
So alikuwa juu hiyo time alikuwa ananiambia yeye angejua angeoa best yake.
Mademu wangu alikuwa na hizo issues.
Angejua sababu ananiambia manze
Best best wake alikuwa na features zenye anaona ni kama uchali yake hana.
sasa like kitu yenye ilikuwa inamtoa kwa equation ni eti ni mfupi.
So hii ufupi anaipata kwa chali yake.
Angeipata sasa.
So yaani huyu best amechukua vitu zingine zote zinambamba, lakini sasa chali yake juu ni mrefu. So huyu mfupi huyu At least hizo quality zingine zote zenye chali yake hana ako nazo. So anawashikanisha wote wawili ndio at least waweza kuwa better.
Ako nazo. Na akaniambia hadi wa leo, up to today, they are very good friends.
Ana wish hata afadhali angemmarry tu.
Ananiambianga wanaweza kuwa wametoka place na as in atamfuata na gari, tuseme maybe ni place anaenda mbali, wote wako na gari, so atamfuata nyuma aende amake sure anajua, so atamfuata nyuma amake sure ako safe hadi for security purpose, alafu akisha
Bila yeye kujua. Oh. For security purposes, alafu hata anarudi. Sasa huyu bestie anamfuata nyuma. Huyu bestie pia kuna maneno. Unajua mimi mambo ya mabestie by the way inaleta noma.
Ai, ai.
Inaleta noma. On a serious note, eh. Mimi kama mimi sasa mimi dem ya mine.
Hakuna, mi bado nakataa hii story yenu by the way. Unajua dem, kuna venye dem anaweza penda msee na apende huyu, anampenda kama huyu ni mtu wake. Na huyu ni besti. Na huyu mwingine ni brozone. Yaani kuna ile umeweka watu kwa mazone zake. Even ndo madem mi najua most of the chicks are.
Mimi huwa hiyo kitu huwa sikubali. Okay, huwa sipendi.
As in umetoka kusema madem ni emotional.
Unaona kama mimi dem akiwa best ya mine. We ni best yangu kama ule dem mwingine vile ni best yangu. As much as ndio tunaweza kuwa so close, eh? But sitataka ile point yenye ati tunaweza tembea pamoja, ati sijui uko wapi leo, as nakuja na kutoa kwa hao na chali yako kwa hao. You get? Kuna vitu zingine kama hizo hazi make sense. Actually mimi nikirealize hivyo naanza kucheza cheza kando kidogo, yaani nakupea hiyo space ndio pia uniache ache pale mbali kiasi. Ndio ile time nakuchukua isikuwe ati kikia hii wiki mzima tumekuwa tu na wewe nini and stuff. You get? Kama mimi boys, ati mimi niko kwa hao niko movie. Wewe uko na bestie. Unacheza bestie. Mnadu nini huko yenye huwezi fanya na mimi?
Eh.
Eh, ni nini hiyo?
Ai, na kama wewe si mu interesting as in kwa hiyo point.
Na basi unafanya na mimi na si
Na unafanya nini?
Kwa hiyo point.
uende kwa huyo mzee basi.
Unajua kuna levels zenye mna connect na umse. So inaweza kuwa kama nipate example yenye maybe acha niwaze. Let me think mbali mbali kidogo.
Yeah, outside the box.
Tuseme huyu msee mnaweza fanya project pamoja. Na ubeste wako mnaweza fanya project pamoja. Lakini chali mwenye uko naye si mtu wa project. Ni msee maybe PS games nini nini yako hiyo sector.
Eh.
Huyu mwingine ni job wise. Sasa unataka kuniambia time ya job mnafanya kazi na besti wako.
Hii haina noma, hiyo ni kazi inaeleweka.
Na asiitwe best. Kama ni kazi ni kazi.
Ni kazi lakini bado ni besti
Ni kazi na ni friend yako. Na ni friend yako.
Lakini si eti
yako.
Na is your friend.
mnakimbizana kimbizana huku.
He is your friend your time. Si mambo ati huyu ni bestie ati sasa umemkata huyu nimemweka close kabisa, this is my bestie. Ati bila huyu hata sitakuwa poa kwa hao. How?
Unapata ati kama mme have a fight, hey, anakimbia kwa bestie. Unaenda kufanya nini huko?
A shoulder to lean on.
Eh bana, hiyo
Wow.
Si ndio sasa nakwambia ameniumiza, ameniumiza.
ni hatari. Hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari.
Hiyo ni blunder, hata mimi siwezi kubaliana na yeye.
Ah, hiyo ni blunder.
Mimi dem ya mine.
Lakini how you handle yourself.
Dem ya mine.
Mi nasemanga ni venye unajihandle kwa relationship, siko ubaya. Cause mi na believe hata as much as uko na bestie, as much as mi ni opinion yangu, as much as uko na bestie, umekosana na mtu wako, try and solve it between you two before you involve a third party.
Madem manze, madem ni mawik. Dem unajua bora tu ujue vile utacheza na heart yake unaweza mfinya anytime.
Yeah.
Hiyo ndio problem. Sasa sisi machali tunakuanga rada zile za hey, kama wengine nimewaona hivi, huyu na huyu bestie ile siku tutakosana na tusiongee like 2 to 3 weeks. Eh, huyu bestie anaweza fanya story yenye si poa. Eh, anafanya story yenye si poa.
Manze mnaishi tu na insecurity.
Hata inaweza ona ona hata ona hata inaweza kuwa ilisha happen.
Mnacheki venye jealousy zinawamaliza.
Hiyo maneno mbaya unasema.
Insecurity. Hapo cheki insecurity.
Manze, no ujuangi bestie anakuja na kuangalia tu hivi akwambia wewe.
Alafu by the way unajua ni wewe unakaa clown sasa.
Kwanza wewe ndio fala hapo.
Ni wewe fala hapo.
One, umeallow your girl kukuwa na bestie. Two, pia una welcome your bestie.
Wah.
Unawacheki zile za we.
So wewe unakaa fala. Manze wewe unajua ego yangu haiwezi kubali. Yangu haiwezi kubali. Ego yangu haiwezi.
Men and their egos. Wow, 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 wow.
Namba zinafaa kuwa kwa demu yako ni gani za maboy?
Mzae wake na bro.
Hey.
Ikienda sana kuzo.
Kuzua wapi?
Okay, sawa bro basi.
Eh?
Kuzo si kuzo
Watu
Yaani hata
wa
wangapi?
hakuna kuzo.
kuzo si wa auntie.
Kwani hakuna kuzo kwa family?
Wewe unajua saa hii, hebu enda uangalie katiba. Imekubali saa hii unaweza hata unaweza wa kuzo yako
Katiba ya wapi?
ya Kenya.
Katiba ya wapi kwanza?
I will show you guys.
For real.
Eh, for real.
Hii ni shock.
Oh, tulikuwa tumejua story.
Oh, hiyo ujuangi? Like hadi kuna niliona, so huyu msee walikuwa wanasema mkienda deck, mkienda deck msiende kunini makuzo.
Hakuna kitu. Lakini how do you
Huyu msee akasema I'm a law abiding citizen, I'm a law abiding citizen.
Unajua ameamuaje?
Mimi nitabomoa kuzoa mine.
Si ndio?
Eh, juu law imekubali.
Na iko provided in the law.
Eh, hiyo ni effed up, eh. Hiyo ni blunder.
So ni father na nani na huu mwanaume mwingine sasa ni mimi. So wanaume ni wangapi kwa simu?
So hata hakuna anko.
Anafanya nini hapo?
Hey.
Akina anko anaweza kubalia kidogo.
Hey, we acha.
Akuwe tu anampigia na hiyo, ona, akuwe anampigia lakini hiyo namba haijasave.
Kwani kuna marelatives bana. So atakumbuka aje hiyo namba? Kwani anafaa kuiweka kwa kichwa?
Bana, mimi niko na, I have a friend alikuwa ananiambia kuna huu anko yake akimhug ana feel hapana, hii si ile hug ya kawaida.
Ana feel. Anko anafinya sana. Na yeye anasikianga poa pia hivyo.
Hapana, ananiambia huyu.
Eh.
Na ukiangalia zile times, zile masaa anapiga simu,
Awkward awkward, eh?
ni hii si masaa ya biashara. Si business hours.
Hapo ni noma.
Kiwalai.
Hapo ni blunder.
Na ni anko.
Wewe unacheka juu unajua. You know. You know well.
Hapana, okay, mi sitaki hiyo, okay.
Na
Hizi vitu zina happen, eh?
Kuna hizi vitu zi happen. Mi siwezi kataa.
Yeah.
Hizi vitu zi happen. Kuna ma uncle wenye uko tu in another world. But sasa pia kuna wale uncle genuine manze, ni uncle yako.
No, poa tu.
Na ana respect hiyo, anafuatilia hizo vitu. Si wa new era na vituko zenye ziko. Hata bado hao wa zamani bado walikuwa na vituko. But still unajaribu kushindwa to what point ndo inafika unaanza kusema huyu uncle yako hii mbele ya mtu wako.
Wewe unasema hivyo na kwa news si uona nini?
Unajua hizi vitu zina happen kila siku.
Sasa kwa news kuna mabuda wamepita mpaka na watoi wao.
Na watoi wao. Like
Oh, hiyo najua, hiyo nayo najua.
As in world sahi world by the way si poa.
Hiyo nayo najua.
Unaona?
unaona, let me tell you something. Madem ni wale watu wanatakanga control. As in ule mtu anataka, as ni mtu ako learned, ako everything.
Mwambie toka point 1 to point B.
So kuna kitu anaweza fanya sababu hujamcontrol, like anatakanga control. Madem wengi, madem wanataka hadi nilikuwa na, kuna dem nilikuwa na date. Ule dem alikuwa like, unaona ule mtu una control like everything.
Mpaka una jam.
Anataka yani umtame in a way, unaweza hata akipigiwa unamwambia usichukue hiyo simu.
Anaweza acha.
Ataacha.
Hiyo ni blunder.
Unaona?
Actually sasa mi hapo mwanga na issue. Mi hutaka mdem mwenye at least ana think.
Hapana.
Ana think anaweza toa viatu hapo kazi
Afikirie yeye mwenyewe, si mwambie.
Ona ni sawa atafikiria.
imeweka place mbaya. Eh.
Atafikiria, yeye mwenyewe atajifikiria. Lakini nilikwambia madem ni emotional beings. So kuna time hautakuwa hapo, hautakuwa emotionally available na bestie yako.
Sa
Amepigiwa simu hivi, eh? Hey, alikuwa na nyuki, mtu ako Nairobi.
hizo ndio reason kwa nini si tuko uncomfortable kidogo na nyinyi kuwa na mabesti. Sijui kama unapata pe tunatokea. Cause tumeziona ni practical zime happen kwa life yetu and stuff.
Mimi siko na bestie.
Mimi niko na mademu mwenye ni mabesti.
Eh. Eh.
Si mabesti ati sasa nimemweka ile, ah, hapana. Hata in fact mimi niko best yako ile kabisa. Lazima chali yako ajue mimi ni best yako. Mimi hakuna vitu kwa ati sasa tuko kabisa hivi na chali yako ajue. Ah. Lazima nijue huyu nani huyu ako na wewe.
Eh.
Eh, sasa huyu msee kama ni aje, huyu ni best of mine. Eh, hii ndio level yetu.
Eh.
Si ufanya hivi, si uenda hivi, si ufanya hivi. Kutoka hapo si umejua, eh, sawa. Yaani kwa open, si ati napigia bestie alafu unaniambia umekosana chali mwenye hata mimi sijui. Ah, nataka nijue nini inaendelea hapo. Mimi pia ni come into the picture.
Sasa kama ni dem, si ndio?
Eh.
Dem already anakuanga ashakwambia nimepata msee, si ndio? Kama nyinyi ni mabesti.
Not really, bestie si lazima utajua. Kwani atajificha for how long?
Eh.
Kuna wenye wanafichaga.
Hawezi ficha chali yake sana.
Hakuna, hawezi.
Juu chali yake atampigia tu simu, niko hapo. Ni huyu nani au ni boys wa mine? Okay, sawa, ongea naye. Okay, ni poa. Next time hata tuko naenda West, tupitie hata boys wako hata leo tu hang out na yeye. Anaingia kwa mix. Si ati tuko tu na wewe huko nje watu wanafikiria pia sisi tuna date na hata hakuna kitu. Inanichomea picha huko hata labda sipati.
Aya, kuchomea ndio hutaki kuchomea.
Inachoma hapo. Eh, wewe, noma, noma.
Noma.
So, hizo ndio factors kidogo zenye zina lead sisi kukua so not okay na stories za ubesti. Hata unataka ubesti ya nini na chali anyway? Si uko na madem, si uko tu na mabeste.
Lakini si pia kuna watu, si pia kuna maboy wanatakanga dem akuwe na bestie. Je, ana time maybe ya kusikiza hizo mawowo mingi.
Utupuzi. Sasa peleke mademu wa wenzake. Eh, apeleke tu mademu wenzake.
Si ndio?
Mbona iko tu chali?
Eh.
It's much easier, as in opposite attracts.
Na
As in huyo ndo mtu mnaweza bonga naye.
hata machali wapendi udaku. Sasa hata unaenda kuongea naye nini hapo tena?
Ai, kuna machali wa daku.
Wano.
Hakuna kitu unaniambia.
Ah.
Kuna machali wa daku.
Iko na extent.
Mimi kwanza ndio huwezi convince hapo.
Iko na extent. Si ati unaniletea mpaka vitu za bedroom hapo.
Kuna machali azi, kuna machali wadaku. Hakuna kitu unaweza niambia. Kuna machali wadaku. Kazi yao kukaa chini kujua nini na nini inaendelea kwa familia ya huyu na ya huyu na ya huyu. Wako.
Bila wewe utaenda hapo uchali akuulize bila wewe kusema. Akuulize alafu sasa ndio uanze kumpea story. Hakuna. Si rahisi.
Wako.
Si rahisi.
Trust me, wako.
Si rahisi.
Hata ukisema hakuna, wako.
In fact labda utakuwa unaleta anaibrush off, unajaribu kubonga anaibrush off, lakini anajidai anasikiza lakini bado anai.
He. Hakuna. Ai, hakuna.
Eh.
Me have met them.
Hii Nairobi tu.
Hii Nairobi si mbali.
Haya, anyway. Watu wanaweza comment, eh? Wanaweza comment about it. It has been real. Till next time, make sure to subscribe, like, share and comment. Peace. Yeah, out.